Iko Nini. So just in case haujasikia, of course, Arsenal ilishinda, na apart from Arsenal pia kuna vile Iko Nini ilikuwa kicked out of the digital media group ya State House, and because of that pia tuna feel some sort of freedom. So let's talk about some of these things. We've been talking about this. So I think maybe walishindwa, yani hawa jinga wanaongeaga hivi na wako kwa hii group ya State House. Hii ni group ya kusifu Daniel Toroitich, sorry, William Samoei Arap Ruto. Okay, so one of the interesting things really happened on Thursday night, Wednesday night that is, apart from Arsenal kushinda, unajua 5-1 aggregate, ilikuwa ni umsa anaitwa CLEOPHAS MALALA alipata chance ya kukaa kwa panel, na kwa hii panel kulikuwa na mtu ama watu wa nguvu, especially kulikuwa na nani jo, kulikuwa na Njugush. Najua Njugush pia anakuwaga like chief injector, alafu pia kulikuwa na Crazy Kennar. So ndio hao wawili jo, lazima tuseme salute, like some of the best content creators, some of the best comedians to ever come out of the 254. But sasa wacha tucheki jo CLEOPHAS MALALA. Cleophas aliamua jo yeye na Ruto sasa ni kaende kaende, kifo cha mende, inamaanisha jo wacha tusikie part of ile kitu alisema akiwa kwa hii panel.
First of all, I'm a very disappointed person tonight. One, because today the president disappointed me. First, he did not apologize for tear gassing school children.
Unajua hii part nikisikiaga he did not apologize for tear gassing school children, and of course na agree na Malala on that, but I also have to look at it from the other perspective, and the other perspective is he never apologized to watoi wa Lang'ata Primary, and watoi wa Lang'ata Primary, it was even worse because there were kids who didn't even know what was happening. Like these were very young primary school kids, and they went through hell, and when they were going through this hell, they were going to go through the hell courtesy of the deputy president of the Republic of Kenya. Nacheki. So
I thought he would have started by apologizing for the brutality he exercised against school children. Be it as it may, I want to start by referring to the statement he made and agree with him that he wants to protect our children
yeah, so kama ujui, hii ni ile like waga like one of my favorite clips ikikam to story na Ruto. Ni vile usemaga he wants to protect the children, and he wants to protect the children from pedophiles. Nacheki. And kuita mtu pedophile is like one of the most disrespectful things you can ever do to anyone. And the fact that aliamua that that's how he's going to handle nani, he's going to handle CLEOPHAS MALALA says a lot about what he feels about his former secretary general. So wacha nikucheza hii part ya Ruto akimuita hivyo, alafu sasa to go back to Cleophas akireact.
We must equally protect all our children from pedophiles, from drug peddlers, and from those who want to corrupt our children.
So yeah, umesikia? So kuna kuwaga na pedophiles, alafu kuna drug peddlers, alafu those who want to corrupt our children. So huyu msee alipata an opportunity ya kukam at Ruto. So wacha tusikie Cleophas alisema.
against pedophiles, against drug peddlers, against people who teach them negative ethnicity. One thing that I would just want to amend on the president's comment is he should have added that those children also need to be protected against corrupt leaders, against land grabbers, against liars, because we must start practicing what we say. You cannot be the president, you say that you're protecting the students against drug peddlers, but when you appoint your cabinet, you appoint two drug barons.
Ooh, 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 ooh. Damn. Nimesikia hivyo mpaka nikashtuka, nikaa niko na kipara kwa kichwa. Damn. Alafu nikakumbuka sina kipara, lakini I have enough IT knowledge and enough knowledge about the digital economy. Lakini sina kipara. Okay, so alibonga juu ya hivyo, alafu pia of course vile alisema juu ya the drug barons, nikabaki nimesema sala la. Ungedhani mimi natoka pwani, lakini sitoki pwani. Natoka eneo la ziwa. Iko Nini. Hizi rayo ni bambaga sana. Like waga zina Pelekana mbio. Like ma politicians wa Kenya unibamba vile au pelekana hivi, alafu unasikia wako hapo nje, "What are we teaching the children? What we are teaching the children is boxing is not this is bare knuckle fight." Yes, kila mtu ameweka tu kando akasema tu iko nini, kaende kaende. So wacha tuendelee part of his speech bado.
In your cabinets. So you should have started, I do not want to mention names here, but
Like who? I'm sorry. Who are those?
I do not want to mention names here, but najua, but kwa si wote tunajua. Si pia mi sija mention jina, lakini umejua tunaongea kuhusu nani. Unajua the chemists, the pharmacists. Na hiyo kitu ina pesa jo, cause ulichekia ma pharmacist wakiwa like vetted, licheki like wote walikuwa worth over a billion, and damn, destroy a lot of lives, but you make your billions, najua. And it's just, I guess, as I always say, it's animal nature, man, survival of the fittest. It is what it is. Iko Nini. So vile unacheki jo, kuna vile Arsenal ilishinda na pia sisi tunataka ushinde. So kama we ni moja wale wase walibaki wame bet on which team was to qualify to the next round, baki umetuma like your player ID kwa hii namba 0721 671,000, alafu unaweza end up umetujoin leo jioni ile time tutakuwa tukido the Iko Nini live podcast recording. Lakini hata ukimiss out on that, usisahau jo, saizi kuna vile tunawapatia vitu kibao courtesy of Linebet. Cheki jo hiyo jo, yeah, cheki kitu ya nguvu courtesy of Linebet. Alafu nini tena jo, kuna cheki hapa kuna power bank, power bank moja ya nguvu kabisa. Unacheki kuna vile kuna Android hapo, alafu pia kawe ni mse wa iPhone hivi kuna nini ya Lightning hapo, so inza baki umejishindia. And all you have to do ni kuingia pale kwa linebet.com, tumia ni promo code ni MWAF, MWAF, alafu una stand a chance ya kujishindia hizi vitu jo. Cheki hii hoodie jo, hoodie ya nguvu kabisa. Cheki hoodie, yeah, Linebet for that cold season. Ulicheki vile watu wa weather walisema kunaenda kuwa baridi kiasi, so unaweza baki umechukua hiyo. Alafu pia kama kawa ni mse kama Rapcha, unaogopa juu ya size ya kichwa, unaweza baki umechukulia hiyo. Alafu pia kuna t-shirts za kujishindia. So kuna vitu kibao jo. Kuna nini tena hapa jo? Cheki hijo. Ui, ona jo, kitu ya nguvu kabisa. Na hizi zote ni courtesy of Linebet na ni simple kabisa. Ingia linebet.com, baki umetumia promo code MWAF. Iko Nini. And by the time ungeangalia unacheki jo, kuna vile anaitwa nani? Itumbi alikuwa anashinda jo, iko nene.
it is in the public domain. We have drug barons in cabinet. You know, Kenyans know. We have drug barons in cabinet. And therefore, these things that we are telling these students, these students are mature students. These are the same crop of students who are lied about laptops with the same person talking about protection.
So hapa pia lazima niseme kitu. Mnanijuaga Musa Maga, if there is one person who deserved a CS position in Kenya, it would be Dennis Itumbi. Apart from a CS position, specifically your digital economy, that's him. Unajua, like he deserves that seat. And I feel like hapa aliblunder, because it was time for him to now come out and protect the president and be like, drug dealers? What? This is the first time I'm hearing this. Drug barons? No, we don't. Kila mtu was vetted and everyone is clean as hell. And for him to leave this guy to speak, unacheki like hii time yote, like the only interruption ime happen so far, ni interruption imetoka from like Jeff. But Itumbi kutu hapo amekaa. So unajua ukinyamaza, it's like your silence is like you're confirming what this guy has said, that we actually have watu wa mihadarati kwa cabinet. You're supposed to talk, man. But I'll just check the last few seconds.
And therefore, these students know what is going on. And I would like to ask the president to ensure he talks his walk, because we are tired about these lectures every time
Yes, so that was it. And according to Mimi, that small part said so much about the Ruto government and about the rumors that we hear, because my natural reaction would have been, mi ningemu interrupt. Ningekuwa like, who are you talking about? We cannot just come up with innuendos. Unajua zile unatumia ma terms zingine hapo ile kuonyesha the president place yote yuko like, mwah, that you're still kissing it. And yes, to just show that you're earning your salary. I feel like this, Ended up making Malala shine kabisa. Aliend up ameshine. And Itumbi, and this was your opportunity to remind the president why you need to be a CS and not the head of whatever they came up with, ile walibaki wamekupatia. But hizi story zitaendelea. Of course, when I see that our national TV, ama the biggest TV station in Kenya, ends up dedicating like a big chunk of time just to talk about a play and the play being banned and literally talk about freedom of expression in 2025, when we as Kenyans thought we'd gone past that, I feel some type of way. Najua, I feel like, are we going backwards ama are we going forward? But another thing that I lazima nibaki nimemention ni still as we go through our bull-ish hapa Kenya, lazima baki pia tumeangalia maneighbors wetu. So of course, hii wiki ilikuwa the wiki that Tundu Lissu amekuwa charged with treason and yeah, Mama Samia, Wateki watu wanasemaga, "Oh, mothers are so gentle, they are so gentle." Mama Samia is not like, she's as ruthless as Magufuli minus the development. Unajua Magufuli alikuwa analeta like a lot of development to TZ, so a lot of stuff that he used to do, some people could justify and be like, you know what, kuna the level of corruption was basically next to zero. Development ilikuwa ina happen kila pahali. He was not signing stupid deals kama the Adani deal that we nearly signed tukiwa hapa. So he was doing all these great things. Huu mother tayari asha, I think amepatiana pot yao tayari. Like she's making a lot of blunders, and apart from those blunders, when people say no reforms, no elections, wanaenda hapo wakisema that that's treason, and now they are trying to charge him with treason. And I think this has also happened at the wrong time, because tukiangalia kaa kuna country moja waga ina apply pressure to countries for at least democracy, hata kama ni bullshit democracy, to work, inakuwaga States. But States saizi kuna msee fulani anaitwa Trump. Trump does not give two shits about a shit whole country, najua. So kuna hiyo. Alafu pia the EU of course watatokea waseme, "Oh, we condemn this," in kama zile design za Kenya, "We condemn this in the strongest terms possible, oh, blah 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 blah," but that still won't affect anything. So mi kile naweza sema ni all the best to Tundu Lissu and pia mandugu zetu kutoka Tanzania, kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yes, Muungano wa Tanzania ambao ni nini, nilibambika sana kulearn that Tanzania ni jina kutokana na Tanganyika na Zanzibar. So Tanzania ni Zanzibar, alafu Tan imetoka kwa Tanganyika, zikashikanishwa kwa Tanzania. Alafu I think ilishikanishwa na kamsee fulani, ilikuwa like some white guy or something came up with hiyo jina, ama some, okay, hakuwa msee hii rangi yetu, I think alikuwa Mwarabu fulani alikame up na hiyo jina Tanzania, hiyo nchi ikabaki imeitwa hivyo. So waswa TZ, man, all the best. And for Tundu Lissu, man, we hope that you get your freedom. No reforms, no elections. That's something we've said in this country very many times, and we know that that does not mean treason. Najua iko nini. So uko US na unatry kutuma do Kenya, baki umetumia LemFi. Na reason ya kutumia LemFi ni LemFi inakupatia the highest exchange rates. Alafu apart from that, juu ya LemFi unaweza baki umetuma $8,000 in one day. Ama unaweza tuma $16,000 in one week. Ama unaweza tuma $32,000 in one month. Hiyo ni up to 4 million shillings in one month. Na ni simple kabisa. LemFi app unaweza baki umeipata kwa App Store na pia unaweza ipata kwa Google Play. Na another reason ya kusign up kwa LemFi ni wewe ni Iko Nini fan na umekuwa ukishindwa nizaje support Iko Nini? Naweza support aje asi? Kuna vile saizi jo mfuko ni mbaya. Lakini I need kutumia mother dose, so siwezi tumia Iko Nini chochote. Kuna a very easy way ili unaweza kill two birds with one stone. Support your family na pia support Iko Nini. Na unafanyaje hivyo? Unabaki ume sign up to LemFi using our QR code, baki umescan QR code. Kama si hivyo, ubaki umetumia the link ile tumeseti kwa description. Na usisahau the first $100 ile utatuma, we mwenyewe utapata $20 cashback. Alafu sisi juu tumekurefer, pia sisi tutapata $20. Unacheki, utakuwa umesupport Iko Nini, ndio tuendelee kukupatia the conversations that you like. Na pia kitu inabamba kabisa ni saizi kuna vile LemFi ina support both M-Pesa paybill numbers na till numbers. Inamaanisha unaweza baki umelipia madhako internet ukiwa majuu, unaweza mlipia stima bado ukiwa majuu, Unaweza make sure that madhako iko both connected na pia keja yake iko lit up. Na hiyo ni courtesy of LemFi. LemFi, international payments for everyone. Iko nini.